Nilivyookoka hela zote zilikata, nilipitia wakati mgumu sana. Ni maneno ya Jacqueline Wolper, ambapo mwanamitindo na mwigizaji kutokea hapa Tanzania Jacqueline Wolper ameweza kufunguka situation ambayo aliweza kupitia kipindi ambacho aliweza kuokoka na kuweza kufanyiwa maombi na mhubiri na nabii Profeti Clear Malisa, ambapo anadai kweli wakati anaokoka ni kweli alitaka kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini pia aliamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kafanya kitu ndani yake na akaamini hivyo. Lakini baada ya kuwa ameshaokoka, basi kuna mambo ambayo aliweza kuyapitia ambayo alikuwa ni magumu sana kwa upande wake. Kwa mjibu wa Jacqueline Wolper, anasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kwake vilianza kumwendea visivyo. Kwa mfano, alianza kupoteza marafiki wengi kwa kuwa aliamua kuweza kusali sana, hivyo marafiki wengi ambao alikuwa nao hapo awali kabla hajaokoka basi waliweza kumkwepa na kuweza kuondokana naye. Lakini pili, akadai kwamba alipitia mazingira magumu sana na pesa zake, pesa alizokuwa nazo zikaanza kupungua haraka sana tena kwa kasi, yani zikapungua zikamkata, na akapitia kipindi kigumu sana, japokuwa mchungaji aliweza kumwambia kwamba awe mvumilivu, kuna kipindi ambacho anaweza kupitia hayo, lakini kuna kipindi ambacho mambo yake yatakuja kurudi. Ameweza kuzungumza Jacqueline Wolper jinsi gani ambavyo aliweza kuyapitia kipindi hicho wakati ameokoka na kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, na ndipo ambapo anadai kwamba yeye mambo yake yaliweza kunyoka, japokuwa mchungaji alikuwa tayari ameshampa huo unabii wa kusema kwamba mambo yake mengi yataweza kushuka tofauti na alivyokuwa kwa kipindi hicho, na ndipo ambapo kweli akaweza kutokea. Ikumbuke kwamba Jacqueline Wolper ni miongoni mwa wale mastaa ambao waliweza kuombewa na Clear Malisa, yani mtumishi wa Mungu Clear Malisa.